Yes, I hope you good mtazamaji wa Bona TV kokote unaponitazama. Welcome to Bona Story. Chimbo ambalo waga tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trendi kutokea sehemu mbalimbali. Unaweza ukashangaa leo mbona Bona Story iko kitofauti zaidi. Bwana, leo timu nzima ya Bona TV tuko hapa kwenye viwanja vya TCC Chang'ombe. Tumekuja hapa tukitaka tukujuze yale yote matukio ambayo yanaendelea hapa. Leo NMB wana jambo lao, wameweza kukusanya vijana tofauti tofauti kutoka vyuo tofauti tofauti. Kwa hiyo vijana wengi wamekutana hapa kubadilishana mawazo na mbingi zingine ziweze kuendelea. Sasa tunafahamu kwamba kuna mbingi ambazo zilizokuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii baada ya Diamond Platnumz, msanii kutokea kule WCB, kulipotiwa kwamba atakuwepo kwenye tuzo ambazo zinafahamika kwa jina la BET. Diamond Platnumz alichaguliwa kwenye tuzo hizo, lakini kwamba baada ya Diamond Platnumz kuchaguliwa kwenye tuzo hizo tukaona kumeibuka maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu alikuwa anazungumza la kwake, na mtu wa kwanza alikuwa ni Harmonize. Aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na akasema kwamba tuzo hizi bwana anastahili ni Juma Nature pamoja na H Baba. Sasa baada ya Harmonize kuposti hiyo posti kwenye ukurasa wake wa Instagram, maneno mengi sana yaliibuka na kila mtu akawa anasema la kwake Harmonize, mbona kama unakuwa unamhataki sana Diamond Platnumz, kuna nini? Wengine wakawa wanasema Harmonize ana lolote hawezi, mbona yeye hajachaguliwa kwenye hizo tuzo? Na kumekuwa na maneno mengi sana mpaka wengine walifikia hatua ya kuwapambanisha, walisema kwamba mbona huyu hata huyu Alikiba mwenyewe hayupo kwenye hizo tuzo, we Harmonize ni bado msanii mdogo sana. Sasa leo kwenye pitapita zangu bwana, nilitembelea page ya Instagram ya Vanny Boy Rayvanny, msanii huyu kutokea pale lebo ya WCB. Sasa hivi tunamwona ni CEO pia, ana lebo yake ambayo inafahamika kwa jina la Next Level Music. Sasa Rayvanny aliweza kuposti maneno fulani hivi kwenye Insta story, alisema kwamba young and talented best winner, yani anamaanisha kwamba ni kijana alafu ana kipaji alafu yeye ndo mshindi wa hizo tuzo za BET Award. Sasa akaendelea tena na post nyingine akasema you don't deserve, yani kwamba Harmonize hastahili na wala kwenye hizo tuzo hastahili chochote. Umeona? Lakini mwisho wa siku alitumia lugha ambayo sio nzuri, ambayo ni lugha ya matusi, aliweza kumtusi kwa namna moja ama nyingine. Sasa tunaona kuna post nyingine aliandika kwamba proud of you Lion Diamond Platnumz for better nomination, kwamba anajivunia Diamond Platnumz na kuwepo kwenye hizo tuzo. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz kwenye hizo tuzo anagombania na watu wengi kutoka Nigeria, wengine kutoka UK, wengine kutokea Ufaransa. Kuna wasanii wengi sana. Sasa kutokea Tanzania, msanii ambaye ameweza kupata bahati hiyo kuwepo kwenye hizo tuzo ni Diamond Platnumz. Sasa Rayvanny bwana, wanazengo baada ya kuposti hizi posti zake, wanazengo wakawa na maneno mengi sana, wanasema kwamba mbona Rayvanny amekuwa kama amemtupia vijembe Harmonize kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tuliona Harmonize baada ya kuposti kwamba tuzo hizi anazostahili mtu anayestahili ni Juma Nature pamoja na H Baba. Sasa Rayvanny kama kamjibu hivi Harmonize kwa namna moja ama nyingine, kwa jinsi wanavyosema wanazengo, si mimi Mswahili. Sasa wewe mtazamaji wangu ambaye unanitazama kupitia Bona TV, una lipi la kuniambia kuhusiana na hizi mbinge za tuzo za BET ambazo amechaguliwa ndugu yetu Simba Chibu Dangote, babake na Tiffah Diamond Platnumz kwenda kuwania tuzo hizo? Zimekuwa na maneno mengi sana. Una lipi la kuniambia? Basi drop your comment kule YouTube, alafu mimi nitapita nazo kama kawaida. Lakini pia usiache kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi kutokea hapa kila itwayo leo. Lakini usiache kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunafahamika kwa jina moja tu la Bona TV. On the MRC, I'm God the name Vida Mswazi, Vida Mswahili behind of the camera amesimama mwanangu mwenyewe Maestro Renz 18. Good day.